This is BMTV online channel.
Tumewaita hapa kwa kuzungumza mambo machache kuelekea kwenye mchezo wetu wa Jumapili dhidi ya mahasimu wetu wa jadi Simba. Kama mnavyofahamu, sisi Yanga ndio wenyeji wa mchezo huo. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa ambayo tungependa wanachama, mashabiki, wapenzi wa mpira wa Tanzania wapate kuyafahamu kuelekea kwenye mchezo huo wa tarehe 8 mwezi Machi, siku ya Jumapili. Kwanza ni kikosi. Hali ya kikosi iko vizuri. Kambi yetu itaendelea kuwa pale pale ambapo huwa ipo, Regency Hotel, na uwanja wetu wa mazoezi utaendelea kuwa ni ule ule uwanja wa Chuo cha Sheria hapa Dar es Salaam. Kwa maana kwamba kambi haitahama kama ambavyo wengine wanasema kambi itakuwa wapi, itakuwa wapi. Mpira wa sasa ni sayansi, kwa hiyo sisi kambi yetu iko pale na iko wazi, kwa maana ya wazi, uwazi wa kufahamika. Lakini kama mnavyofahamu, katika kipindi cha kama hiki kuelekea kwenye mchezo huu kunakuwa kuna mambo mengi. Kwa hiyo kambi yetu tumeongeza kidogo, kuna intense ya ulinzi umekuwa mkali kidogo ili kutoruhusu tu watu kuingia pale kiholela holela. Lakini pia kwenye mazoezi tumebadilisha utaratibu wa kuingia, kwa maana kwamba waandishi wa habari watakuwa na siku moja ya kufanya mazungumzo na coach pamoja na wachezaji, na siku yenyewe itakuwa ni siku ya Jumamosi kama jinsi ambavyo mwalimu aliwaambia siku ile ya press pale baada ya mchezo wetu na Mbao FC. Kwa hiyo hiyo Jumamosi mtapata nafasi hiyo, kwa maana kwamba mtakuja mazoezini. Lakini Jumamosi pia naamini kutakuwa kuna press ambayo itafanyika pale TFF ambapo mwalimu atakuwepo atazungumza. Kwa hiyo mengine mnaweza mkakubaliana naye pale pale kwenye hiyo press ya TFF. Hali za wachezaji ziko vizuri, tuna majeruhi mmoja tu ambaye ni Waziri Mahadhi, kwa maana kwamba Juma Mahadhi, ambaye kwa maana kwamba yeye mpaka sasa hivi bado hajaimarika kuingia kwenye kikosi, lakini wachezaji wengine wote wako sawasawa, wako vizuri na wote wanaendelea na training, kwa maana kwamba wanajifua kwa ajili ya mtanange huo. Na niwaambie mashabiki wa Yanga kwamba pamoja na mambo mengine yote kikosi kiko imara sana, na kama ambavyo wamekuwa wakiona kikosi kikiimarika kucheza, kwa hiyo ndivyo ambavyo kinaendelea kuimarika na kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 8. Na huu mchezo tunaamini kwamba kutakuwa kuna mengi ambayo yatajitokeza, ikiwemo kupindua ile safari ya kuelekea juu na wengine kuanza kuelekea chini. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba timu inapata ushindi. Mambo mengine yatazungumzwa na afisa mhamasishaji ambayo ya hamasa kuelekea kwenye mchezo wenyewe wa tarehe 8. Tiketi zimekwisha anza kuuzwa na katika zile selling point kubwa ambazo huwa tunaweka zitaanza vendors wanaanza kwenda kuanzia leo Alhamis, kesho na kesho kutwa Jumamosi. Kuna vile vikundi vya uhamasishaji vya ushangiliaji vya Yanga vile. Kwa hiyo vile tutakuwa na utaratibu maalum kwenye mechi hii. Tulianza kwenye mechi iliyopita ya dabi, lakini kwenye mechi hii pia tutakuwa na utaratibu maalum ambao wa kuweza kuwapanga, kwa sababu tunajua ni mechi ya shangwe, ni mechi ambayo tunakwenda kupindua ile safari yetu kuelekea kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo tunawaomba viongozi wale wa vikundi vya uhamasishaji waje hapa klabuni kesho saa 5 ili tupange mkakati mzuri zaidi wa kuhakikisha tunamshangaza rais wa CAF aweze kuona kwamba kwanza Yanga ndo timu ya mashabiki wenye ustaarabu kwenye bara la Afrika, lakini pia aweze kutambua kwamba Yanga ndo klabu yenye mashabiki wengi kuliko zote hapa East Africa, lakini pia aweze kutambua kwamba namna mbalimbali ambavyo vikundi vya Yanga vinashangilia, akawape salamu kwenye nchi zingine atakazokuwa anatembelea ili waige mfano mzuri wa mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo wale viongozi wa vikundi vya ushangiliaji tunawakaribisha saa 5 ili tuweze kuzungumza nao na tupange mkakati wa pamoja kuelekea kwenye kushangilia kwenye mechi hii. Hii mechi ni tamasha, na unajua mechi ya Yanga na Simba ni utamaduni wa nchi yetu, kwamba tumekwisha jua kwamba katika kila mwaka, kila msimu wa soka lazima kuna mechi mbili za Yanga na Simba. Yaani hiyo ipo given. Kwa hiyo tunapokuwa na mechi kama hii, kwanza tunapaswa tushirikiane wote kwa pamoja.
Mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba, viongozi wa Yanga, viongozi wa Simba, kwa sababu hii ni inaingia kwenye rekodi na historia. Kwa hiyo ndio maana tunasema wao kama wamenyamaza Simba, sisi tunasema Yanga acha tumeke historia, kwa sababu anakuja rais wa CAF. Tusitake kuweka yale maubaguzi ubaguzi yasiyoleta tija kwenye mpira. Naamini hata mashabiki wa Yanga walipokwenda kwenye mechi ya kwanza ya Simba walikwenda kwa sababu ni wana michezo. Kwa hiki kinachofanyika sasa hivi na upande wa pili kinaonekana si cha kiwana michezo. Sasa kwa kuwa anakuja mgeni mkubwa, mgeni wa heshima kama yule, hatuwezi kutaka kuonyesha mambo yasiyokuwa ya kiwana michezo ya nje ya uwanja kuyaleta uwanjani. Matokeo yake tuwakoseshe watu furaha, tujenge rekodi mbaya kwa sababu tu eti kuna upande mwingine wameamua kunyamaza, wameamua kufunga midomo. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba mashabiki wa Yanga waje kwa wingi, na hawa viongozi watakaokuja kesho waje hapa, tupange mkakati wa namna ya kushangilia, tuipendezeshe tarehe 8, ndio tunachukua mwali pale, tutamvisha sare za namna gani tutajua sisi wenyewe. Kwa hiyo hilo nimeona pia niliweke sawa kuelekea tarehe 8. Na mnajua tarehe 8, kila tarehe 8 ya mwezi Machi ni siku ya kwa hiyo sasa tunaenda kumvisha mwali wetu siku hiyo tarehe 8 pale.
This is BMTV online channel.